Naam, mpenzi mtazamaji, ambaye ni kiongozi ama naibu kiongozi wa chama cha Azimio Martha Karua, dakika chache zilizoweza kupita ameweza kuvunja ukimya wake wa muda mrefu na hata hivyo akaweza kumfyatulia risasi zake Rais William Ruto. Martha Karua ameweza kutoa madai ya kuwa William Ruto bado hajaweza kutimiza ahadi ambazo aliweza kuwawekea Wakenya na kusema kuwa ataweza kuzitimiza ndani ya siku 100. Martha Karua aliweza kumvamia William Ruto akimwambia ya kuwa kazi yake ni kutembea tu nchi za nje. Nikiweza kurejelea maneno ambayo Martha Karua aliweza kuyapakia pale katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter na yakaweza kuibua hisia miongoni mwa Wakenya, Martha Karua aliweza kusema hivi: 100 days are over and they have done nothing so far. Kazi ni kutembea tu. Hata hivyo, Martha Karua ameweza kumlaumu William Ruto kwa kuweza kutembelea nchi za nje. Hii ni baada yake William Ruto siku ya leo tena kuweza kutembelea nchi ya Ethiopia, na inasemekana kuwa ataweza kutembelea nchi ya Uganda baada ya hapo, na pia aweze kutembelea nchi ya Tanzania kukutana na Rais Samia Suluhu. Hata hivyo, Martha Karua aliweza kutoa madai haya akiweza kuwaelezea Wakenya kuwa William Ruto kazi yake kwa sasa ni kutembea tu na hajaweza kuwatimizia ahadi zao. Hata hivyo, Wakenya kwa sasa wametokea kucomment pale katika tweet yake Martha Karua wakiweza kuunga mkono maneno yake ambayo Martha Karua ameyaongea kumhusu William Ruto. Lakini je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na taarifa hizi zake Martha Karua? Je, wewe una maoni gani kuhusiana na suala hili? Ningependa kukuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.